Masoko ya hisa barani Ulaya yanatarajiwa kufungua kwa kushuka zaidi kuanzia siku ya leo ya Jumatatu, kufuatia kupungua kwa matumaini ya amani kati ya Marekani na Iran. Hatua hiyo imechochewa na kuongezeka kwa mvutano wa kisiasa na kijeshi, hali inayofanya wawekezaji kuwa na tahadhari kubwa. Sababu kuu ya kushuka ni kutokana na tukio la Marekani kukamata meli ya mizigo ya Iran, hatua inayozidisha mvutano na kusababisha Iran kuapa kulipa kisasi. Tukio hilo limeweka hatarini makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyokuwepo kati ya pande hizo mbili. Wakati huo huo, Iran imeripotiwa kukataa mazungumzo mapya ya amani na Marekani, jambo linalozidi kupunguza matumaini ya kupatikana kwa suluhu ya kidiplomasia. Hali hii imeacha mustakabali wa ceasefire ukiwa haujulikani kabisa, huku ukitarajiwa kumalizika hivi karibuni. Katika upande wa nishati, bei ya mafuta imeongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na hofu ya usumbufu wa usafirishaji kupitia mlango wa Hormuz, ambapo ni njia muhimu ya mafuta duniani. Ongezeko hili linaongeza gharama kwa uchumi wa Ulaya unaotegemea nishati kutoka nje. Sekta mbalimbali zinatarajiwa kuathirika tofauti. Kampuni za nishati zinaweza kufaidika kutokana na bei kubwa ya mafuta, wakati sekta za usafirishaji wa anga na viwanda zinatarajiwa kupata hasara kutokana na gharama kubwa za mafuta.